Na kama mtu amekwenda kanisani lakini anakaa kanisani kwa kuzugazuga tu, anasukuma siku ziende, anapeleka peleka muda tu, basi atajikuta amebaki. Haleluya. Atajikuta yeye amebaki. Lakini wale waliong'ang'ana na Kristo, waliosema hapana, mimi na Yesu tu, wale wataondoka. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu siku hiyo Injili itakuwa tayari imeshahubiriwa kila kona ya nchi. Watu wamesikia Injili kila pande. Walioikubali wameikubali, walioikataa wameikataa. Watashitukia kanisa la neema limeondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku ya kufa inatokea ghafla. Upangi siku ya kufa, unakufa automatic tu ghafla. Yaani kifo ni kama vile chombo cha umeme, au umeme unapokatika tu nyumbani kwako, unasikia ghafla vitu vimezima. Vile vile siku ya kufa hutokea ghafla, si mpaka uumwe kwamba ukiumwa ndio unaanza kusemeka, oh Bwana Yesu, nakufa mimi jamani, nakufa nisaidieni, nakufa majirani, kwa sababu eti unaumwa sijui ugonjwa wa corona, dengue, ukimwi, sio nini. Lakini wapo wanaumwa ukimwi mpaka leo wako hai. Wapo mtu aliumwa chaka chaka mpaka leo yuko hai, na anakuja kufa mtu ambaye alikuwa na afya zake, mwili wake mkubwa, yuko vizuri, hana shida. Kufa ni ghafla. Hivyo hivyo kanisa la Mungu litaondolewa ghafla, tutashangaa ghafla. Haleluya. Lakini Kristo hakuiweka wazi ni siku gani ambayo kanisa litanyakuliwa, ila ametoa dalili. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kila kitu ambacho kimezungumzwa na Biblia, kila jambo ambalo Biblia imelitaja na kulieleza lazima litokee. Bwana Yesu asifiwe. Tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya, yote yaliyotajwa lazima yatokee. Biblia ilieleza habari ya manabii wa uongo. Leo wapo kibao, anauza chumvi, anauza mafuta, anauza maji, anauza mawe, anauza vitambaa, anauza leso, anauza nini sijui. Lakini yote sio mageni, kwa sababu Biblia ilishazungumza. Yalikuwa mageni kwa mitume ambao walikuwa wameanza kuhubiri Injili, lakini kwetu sisi siku ya leo sio wageni, kwa sababu yanatokea na sisi tunaona. Enzi zao yalikuwa yanazungumzwa kwenye maandiko, lakini bado hayajadhihirika wazi. Leo hii sisi tunaamini kwa sababu yamezungumzwa, pili tunaona kwa macho yanayotokea. Haleluya. Biblia ilizungumza habari za maafa. Leo tunaona tsunami, mafuriko, mvua hazieleweki. Yaani mvua za watu wanategemea mvua mwezi wa tatu, mvua every time, mvua tu wa 10, mvua tunakwenda mvua tu, bado zinashuka, watu wanalalamika madaraja yanakatika, bado yataendelea tu. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema hizi ni siku za mwisho, lakini mwisho wake ni mwisho wa kipindi cha Injili. Watu waliocheza na Injili watakapoona kanisa limeondolewa, watu wamepotea, kanisa la neema limechukuliwa, watu watatafuta kila mahali, wasiweze kupata, wasiweze kuona. Na utakuja utaratibu mwingine wa watu sasa kwenda kwa huyo Yesu.
Huo utaratibu ndio Biblia inasema watu watajikomboa kwa damu zao wenyewe, sio tena kama vile kubembelezana bembelezana vile. Lakini kwa sasa sisi tulioko sasa, ndio maana Biblia inasema kwamba hivi tusijisumbue juu ya neno tutakaloulizwa au tutakalotakiwa kulisema, aidha mahakamani au polisi au kwenye baraza au kwa mwenyekiti, maana yuko Roho Mtakatifu atatupa neno kwa wakati huo, neno la kusema, na tutakapolisema basi Mungu atadhihirika katika hilo neno. Yeye ndio atakayetutetea kupitia hilo neno, hata kama tupo kwenye majanga, hata kama tupo gerezani, hata kama tuko sijui wapi, hata kama tupo tumezungukwa, lakini kwa neno tutakalopewa kwa wakati huo, kwa wakati huo lile neno litatusaidia. Sasa kwa wakati gani huu wa sasa? Kwa sababu ndio maana Biblia inasema kwamba hivi, yani watu watasalitiana. Wengine hapa watoto wenu wenyewe watawaumiza kabisa. Wengine wakina baba wataumiza watoto wao. Na Yesu akasema kipindi hiki hiki tutachukiwa kwa sababu ya jina lake. Yaani tutachukiwa kwa sababu ya Injili. Ukiona dalili hizo, ujue mwisho wa Injili ya neema uko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kweli ukiokoka leo unachukiwa. Ukisema umeokoka, dada yako wa karibu anaweza akakuchukia. Ndugu yako wa karibu anaweza akakuchukia. Sasa sijui kuokoka ni dhambi, si kuokoka ni nini. Lakini ukisikia mtu ameokoka, anasali kanisa la watu waliookoka, anachukia. Anakuchukia. Ukienda kanisani tu umekaa ibadani, ukirudi chuki. Mume wako anakuchukia. Mke wako anakuchukia. Baba yako anakuchukia. Ndipo Yesu aliposema ya kwamba tutachukiwa kwa sababu ya jina la Bwana. Na chuki hii itaendelea kupanda, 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 kupanda. Haleluya. Haleluya. Leo nataka nipige tu kama maelezo, kama utangulizi. Tuanze kuangalia, tujifunze kipindi cha neema na mwisho wake, alafu kipindi cha utawala wa mpinga Kristo na mwisho wake, na kipindi cha miaka 1000 utawala wa Kristo katika Yerusalemu ya duniani na mwisho wake, na kipindi ambacho ni utawala sasa wa mbinguni, kutawala na Mungu Baba milele na milele. Hizi nyakati zote zina ukomo wake na zimeelezewa kwa dalili zake. Haleluya. Lakini leo tunazungumzia nyakati yetu sisi ya Injili ya neema, Injili ya kubembeleza. Haleluya. Haleluya. Lakini tunatakiwa kuhubiri Injili kila mahali. Lakini leo sasa angalia dalili. Leo kila taifa kuna wahubiri ambao wanajitahidi kuhubiri kona zote. Watanzania tunaenda kuhubiri Tanga, Lushoto, Morogoro, Arusha, Mbeya. Kila mkoa una wahubiri. Mimi sidhani kama kuna mkoa ambao hauna wahubiri kwa Tanzania hii. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna mkoa ambao hauna wahubiri? Wanahubiri Injili. Kila mkoa Injili inahubiriwa. Injili ya kuacha dhambi na kumgeukia Yesu inahubiriwa. Achana na hizi injili zingine hazieleweki. Injili zinazohubiri habari ya vitu, habari ya fedha, habari ya chumvi, habari ya nini, achana nazo. Tunazungumzia injili ya kuacha dhambi na kumgeukia Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila mkoa Tanzania ina mikoa mingapi? Mingi mingapi? Tuishie hapo kwa mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo mikoa mingi iliyokuwa katika Tanzania, kila mkoa kuna wahubiri.
Imebakia vijijini huko ndani ndani, ambapo unaenda bado kuna uhaba wa injili.
Kwa ndani ndani wamo. Wamo japokuwa bado hawajawa wengi.
Japokuwa bado hajawa, lakini wamo.
Wamo wanaohubiri.
Haleluya. Sasa mimi nilienda, kuna vijiji fulani ambavyo ukienda Iringa ndani ndani, kama unakwenda Ruaha kule katikati kuna vijiji vinaitwaje sijui. Miaka hiyo naenda ilikuwa ni miaka 2000 kama na 12 hivi na 13, 11 sijui. Nilikuta bado uamsho wa injili bado. Amen. Na nilienda vijiji vingine huko Mgeta ndani ndani, ukiwa unatoka kuna kijiji kimoja pale kinaitwa Rufune, kama una barabarani pale katikati pia sijaona makanisa kwa wakati huo, sijui sasa hivi
Sasa hivi yapo.
yapo. Na ukienda huko kuna sehemu huko Tanga wapi huko Kilindi wapi wapi. Ukienda Mtwara hapo kuna sehemu huko vijijini na Nyamba sijui wapi, bado injili haijachangamka.
Bado haijachangamka japokuwa wengine bado hawajajua Mungu.
Sawa. Kwa hiyo sasa lakini kwa mijini ukienda Dar es Salaam mjini injili ipo bwana. Ukienda Morogoro mjini ipo injili. Ukienda Mwanza mjini ipo injili. Mjini kote makanisa yapo na injili inahubiriwa kwenye TV, kwenye redio. Sasa Watanzania tunahangaika namna kuipeleka injili ndani zaidi na mbele zaidi. Wakati tunaipeleka injili ndani na mbele, ndio tunatimiza maandiko. Haleluya. Haleluya. Tunatimiza nini jamani? Maandiko. Kwenye miji mikubwa washahubiri. Ukienda sehemu kama kule injili kutoka Yerusalemu na maeneo mengine, yani imehubiriwa sana kweli kweli. Sasa injili inatembea kwa mataifa mbalimbali. Na ukienda baadhi ya nchi za Kiarabu injili bado ukionekana tu nahubiri ni tatizo bado. Lakini kote watu sio kama hamna waliokoka, wapo. Haleluya. Watu waliokoka wapo. Isipokuwa tu wanasubiri kuona ni vipi ambavyo Mungu atakafanya na kuwapa mlango wa kuhubiri injili katika mazingira ya wazi. Ukienda huko Korea Kusini, Kaskazini, bado hawataki injili. Hata China hapo walipovamiwa na corona, bado injili hawaitaki. Haleluya. Lakini kwa maeneo mengi na kwa sehemu kubwa injili imeshahubiriwa. Lakini mwisho bado, ila injili kwa sehemu kubwa imeshahubiriwa. Sasa hivi tunazungumza na watu binafsi ambao wamemwamini Kristo. Hawa binafsi hawa wajiandae, kwa sababu wao waweza wakatangulia kabla ya kukutana na ule mwisho wa injili. Ndio maana hata watu wa Mungu wanakufa. Biblia inasema kwa habari ya Matendo ya Mitume kuhusiana na kina story ya kina Stefano, walikufa. Hawa waliohubiri injili mitume walikufa.